Twende kwenye point au twende kwenye mada kuu. Mume wangu mimi utamsaidiaje yani kumtoa kwenye hayo matatizo anayokabiliana nayo? Kwa sababu hakuwa hivi. Yaani hakuwa hivi kabisa mume wangu. Yaani ghafla tu amebadilika. Hem, niambie, tunamsaidiaje mume wangu?
Hilo hapo ndipo wanapataka nini? Ulichokuwa unatakiwa wewe ni kuamini. Ulichokuwa unatakiwa wewe Ashley ni kuamini. Umeamini kwa sasa. Naomba nivumilie kama dakika 2.
Nimefurahi tu kukuona, unajua, lakini sijui niite habari njema, sijui niite habari mbaya, maana
Nashukuru. Kivipi yani?
Maja bwana, Maja tuko naye tena.
Maji amefariki?
Ndiyo, Maja ametutoka. Ah, kwa kweli uchawi sio dili. Huwezi amini, Maja kwenye msiba wake watu hawakuwepo kabisa, yaani sijui walikuwa watu 10, yaani hawakuzidi watu 10 tuliokuwepo pale msibani. Kiukweli Maja ameondoka kifo kibaya kibaya, yaani sio kifo cha kusimulia kwa kweli.
Nawapa pole sana kwa hili lililotokea. Pole ya kwetu sote.
Ndio
Na yule ndugu yetu.
maana mimi nashukuru, ndo nimepita hapa, nimeona nikupe hiyo taarifa baadaye kuona, ila ngoja niwahi na mimi kwenye mishemishe zangu, si unajua kumekucha hivi mjini hapa eh?
Sawa Savimbi, karibu. Mie nipo, najua tena tangu mume wangu afariki jumba limenielemea.
Ah, bana eh? Ah, usijali, Mungu yupo, utampata tu mwingine eh?
Haya bwana, karibu.
Haya, asante.
Mume wangu,
Naam.
naona swala la kilinge changu kwa sasa kinapotea kabisa na sijajua tatizo liko wapi.
Ndio. Ndio.
Nikiangalia Majaliwa ndio huyo amefariki, kilinge kinazidi kuporomoka, kinazidi kudhoofika. Tutaishi kwa kutegemea damu za watoto wa Shilei mpaka lini? Kafara za watoto wa Shilei zinatosha, tumezitumia sana sasa.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi naona kwamba yani hata sielewi tu nifanyeje kweli, yani ninavurugwa, tunakoelekea hata sisi tutapotea. Kama hao wengine wameweza kupotea na kuharibikiwa vile, hata sisi tutapotea nisipohangaika na kuchanganua akili yangu.
Sawa. Wewe si ndio mkuu? Tusaidie pale na tujue tunafanyaje.
Hata kama mimi ni mkuu, tunatakiwa tusapotiane, kwa sababu jambo litakalotukuta alimkuti peke yangu, litatukuta wote wawili.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa tusaidiane, wewe hangaika magharibi, mimi nihangaike mashariki, ili mradi tuweze kusaidiana.
Sawa sawa. Ndio.
Ah, mume wangu. Umenipata?
Karibu.
Asante, asante sana. Samahani nilikuja bila kutoa taarifa, lakini pia nikuombe samahani kwa yote ambayo yametokea hapo nyuma. Ukweli nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe, nimeona kwa macho yangu kila kitu, na nimegundua kwamba wewe una ubaya wowote na familia yangu, na nimegundua wewe ni mtu mwema sana kwangu. Samahani kwa kuwa sikutambua hilo mapema, na ilinifanya nikawa mkaidi. Sikuwa najua.
Umesikia nini lakini?
Nilienda kule nyumbani, nimemsikia mama mdogo na mume wake wakizungumza kila kitu juu ya kula watoto wetu na juu ya kuendesha kilinge chao cha uchawi. Hapo nikapata maana kwamba kumbe wao ndo wabaya kwetu.
Naomba unisamehe kwa mara nyingine kiukweli. Nisamehe sana.
Shemeji yangu mimi leo nimekuita kwa sababu nahitaji msaada wako. Na kitu chenyewe cha kunisaidia ni cha huyu mdogo wako. Mume wangu sasa hivi amebadilika sana. Yaani amefikia kipindi sasa hivi ananinyima chakula. Na ukimwambia anakuambia eti kwa sababu simzalii. Hawezi kunipa chakula mpaka niwe namletea mtoto. Sasa shemeji yangu ukikaa na kufikiria, kwani mimi sipendi kuzaa? Mimi napenda sana kuzaa shemeji yangu. Na pia ningekuwa mgumba kweli, ila ninabeba mimba na mimba zinaharibika kwa mazingira ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo nimekuita wewe angalau uongee na mdogo wako ajaribu kunielewa, kwa sababu haya matatizo mimi sio kama nayapenda. Mimi mwenyewe siyafurahii hata kidogo. Sipendi mimi majirani wanavyoniongelea vibaya. Sipendi mimi majirani ambavyo wananisema kwamba mimi kila siku natoa mimba. Natamani sana mume wangu aitwe baba. Ila ni vile tu matatizo yananikuta. Kwa hiyo nimekuita wewe, najua ni mtu mzima, utaongea na mdogo wako na atakuelewa. Naomba unisaidie kwa hilo.
Shemeji yangu mimi naona kama unapenda wewe.
Mimi tena.
Ndio. Wewe unapenda. Unapenda kwa sababu shemeji ili swala unalijua. Chimbuko lake unalifahamu, ni nyumbani kwenu. Ndio, nyumbani kwenu ndio chimbuko lake, lakini wewe unalikalia kimya. Wachawi wapo nyumbani kwenu, matatizo yapo nyumbani kwenu, unashindwa kwenda nyumbani kwenu. Ukaenda kwenye mizimu ya kwenu, pepa pepa, kitumbitumbi cha kumgongo pepa, ukazaa. Lakini wewe hutaki kuzaa. Hutaki kuzaa kwa sababu wewe unataka ukae mwenyewe ule umalize chakula cha mdogo wangu afu mwisho wa siku uondoke kwenu.
Unajua shemeji, mimi nilivyokuita hapa nikaamini wewe ni mtu mzima unaweza kutatua matatizo yangu. Ndio kwanza unazidi kunikandamiza. Hivi kweli jamani shemeji?
Sio kwamba mimi sitatui shida zako, nakueleza. Zaa shemeji. Mdogo wangu ana uchungu kwa sababu anataka aitwe baba. Hata mimi natamani kuitwa baba mkubwa bwana. Natamani. Kila mtu, watu wana watoto. Hebu tafakari. Matatizo kama haya yalimkuta dada mmoja hivi, nani huyu? Bwana nani huyu? Zawadi. Zawadi alimkuta matatizo kama haya, lakini ameenda nyumbani kwao sasa hivi ana mtoto, anabembeleza Zawadi. Lakini wewe hutaki. Umekalia kula tu chakula cha mdogo wangu, ukimaliza tu. Mtoto mwembamba lakini unakula kama fuko. Wewe. Sasa zaa ili mdogo wangu naye aitwe baba. Uwezi segela, yani ondoka kwenu. Unakula kula kula tu muda wote. Naye ana haki bwana kulalamika bwana, naye mwenyewe binadamu, naye anatamani bwana. Marafiki zake wote wana watoto bwana. Lakini wewe hutaki kumzalia kwa nini? Unataka kila siku aitwe abu abu abu. Naye anatamani kuitwa baba fulani.
Au wewe ndio chanzo cha matatizo yangu ndio maana unazidi kunikandamiza?
Nini? Mimi ndo msababishaji? Kwa ina maana mimi unanitukana, si ndio? Mimi nasababisha kwa sababu yani ina maana nataka unjeni ndoa yako. Ina maana mimi nataka nitembee na mdogo wangu, si ndio? Ndo maana yake. Ndo maana yake bwana. Lazima nilalamike, ndo maana yake.
Shemeji,
Kwamba mimi ngoja kwa awe kelele bwana wewe. Ushantiua. Yani hapa mashetani akina ngubu washapanda, msigara kashapanda, wote washapanda akina pepa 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 pepa. Wewe. Yani mimi mkono nataka nitembee na mdogo wangu, si ndio? Ndo maana yake.
mimi sina hiyo maana.
Maana yake kwamba mimi nataka nitembee na mdogo wangu, niharibu ndoa yako ili nitembee mimi na mdogo wangu, si ndio maana yake? Unanitukana ili aliishi shemeji yangu, haki ya Mungu, ili aliishi ili Ili aliwezi kuishi. Mimi nakwambia Asila, hili swala aliishi mpaka nyumbani kwetu tunaenda. Wewe mimi
Shemeji, mimi sikuwa na hiyo maana. Mimi nilikuwa
umenitukana bwana, umenitukana. Ndio maana yake kwamba mimi nataka nitembee na Abu, niharibu ndoa yako, na maana mimi nampa nini Abu? Ninacho? Mimi ninacho, nakuuliza ninacho? Ninacho cha kumpa Abu mimi ninacho? Ninacho.
basi nisamehe kama nimekukosea.
Ninacho. Swala hili aliishi. Shemeji yangu, swala hili aliishi.
Sasa shemeji,
Shemeji yangu, swala aliishi. Haliishi.
Usijali Abu. Mimi nipo kwa ajili yenu. Nimeshakusamehe kabla hujaomba msamaha.
Nashukuru.
dada, kikweli tunashukuru sana. Maana kikweli sisi tusemeje, lakini pasipo wewe tusingejua yote haya. Lakini wewe umetusaidia, mume wangu alibadilika, lakini leo ndo kwanza kaja kuomba msamaha.
Usijali Ashley. Nipo kwa ajili yako.
Alafu shokataza kupiga sana. Kwa hiyo labda niwaambie.
Bwana Savimbi, ndugu yangu, mimi nimekuita.
Ndio.
Mimi nimekuita na dhumuni la kukuita, nataka nikwambie kitu kimoja.
Sasa
Kwanza kitu ambacho ukijui Savimbi, mimi napenda sana fani yangu ya uchawi ya mwanga. Fani yangu bwana ya mwanga Savimbi bwana, mimi naipenda.
ndio.
Naipenda kwa sababu kwanza mwanga hana tamaa. Kitu cha kwanza kabisa ninachokipendea chama changu cha uwanga, tunafundishwa hatutakiwi kuwa na tamaa. Mimi naweza nikaingia zangu nikaingia nyumba zote hivi, najua kabisa nani mwenye hela, nani hana hela, wote najua wote. Nani likilala linakoroma, nani alikoromi, na wote nawajua wote. Kwa hiyo ndugu yangu kwa sababu mwanga anaweza akaingia akakuta mihela akaiacha.
Mengi unaongea mengi eh?
Mwanga hana tamaa. Mwanga anaweza nikamchukua mwanamke wa mtu nikamfanya anavyojisikia, nikamzungusha, nikampeleka zangu Dubai, wapi wapi, nikaja nikamrudisha. Mwanga hana tamaa.
Nishakwambia kuna magonjwa.
Mwanga hana tamaa. Naweza nikatoka zangu hapa, nikaenda zangu na ungo, nikaenda zangu mpaka Zanzibar, nikaenda zangu Marekani, nikawaona wazungu wamelala zao tu. Mizungu ndio inakoroma jamani, mizungu.
Hebu twende kwenye point kwanza.
Ikalaza. Ngoja kwanza sijamaliza.
Maana hujamaliza, maana sababu
Unaona? Ngoja nikafika pale Marekani, nikaona mjengo kote Marekani, alafu nikamaliza hapo narudi zangu Tanzania, naendelea na msoto wangu.
hivi Sultani, unajua kwamba mimi na safari zangu
Mwanga hana tamaa. Sasa basi point ni hii. Unajua kabisa Savimbi, mimi mwenzio kwa sasa hivi sina mke, sina mtoto.
Ni kweli
Sasa kama mimi sina mke, sina mtoto, Savimbi mimi nimefikiria nioe ili nipate watoto wa kafara. Ikifika zamu yangu mwenzako nitaumbuka.
katika kitu umewaza jambo la muhimu na jambo la maana kuliko haya mengine yote. Wewe mchawi ana tamaa yote aenda cheze cheze. Hilo ndo nimewaza jambo la msingi na la maana sana, kwa sababu wewe hapo ulipo huna mke, huna mtoto, naona
Ndio. Ndio.
ikitokea sasa hivi inahitajika wewe utoe zawadi au kafara, huna. Kwa hiyo kitakachofuata ni wewe mwenyewe.
Wewe. Hivi wewe amekwambia nani mwanga anakufa? Mwanga afi. Mwanga afi, mwanga yeye anaua, mwanga afi.
Sikiliza, hafi kwa sababu unao wa kuwatoa. Kama kipindi kile una watoto, una mke, ndio maana ilikuwa ikihitajika unatoa mtoto na mara ukatoa na mke, wakaisha. Sasa hivi huna chochote, kinachofuata ni wewe unaondoka. Hilo wazo ni zuri. Huyo mwanamke umeshamuona, shampata.
Savimbi ndugu yangu, mwanamke mimi nimewaza, nimemuona. Nimemuona mwanamke mmoja hivi wenyewe wanaita kipotabo, afu ana kishundu anacho. Mzuri hatari. Anaitwa Kinoge.
Kinoge huyu huyu.
Bwana hapa katika hapa nyumba yao ipo katikati hapa kwa Shaa, hapa kwa Mzendemani katikati hapa bwana.
Nishampata huyo binti, lakini yule binti sikaolewa.
Sasa wewe unaogopa, mimi naogopa, mimi namuogopa mke wa mtu. Mimi namuogopa mke wa mtu. Sasa kwani kazi rahisi tu hiyo?
Wewe huyo.
Namchukua mume wake namvuta katika site mia nampindua basi. Naua na baki naye mwenyewe. Mimi naogopa mke wa mtu. Mimi naogopa mke wa mtu.
Yani katika vitu umewaza kabisa, hilo ni jambo la maana. Sasa pale naona jicho. Una jicho.
Umeona?
Yule kama sio kuolewa, mi nitaka nimfate, ila akaona ameshaolewa akaamua kuacha. Sasa kama ndo huyo, niambie.
Na kutegemea ndugu yangu wewe ndio uende ukazungumze naye. Ukazungumze naye ukanipambe. Nipambe. Yaani kaonenda kaongee kweli kweli, kamwambia kweli kweli kwamba bwana yule pale ana magari, ana majumba. Hapo ndugu yangu kama utaongopa sana eh.
Uongo utakuwa mwingi.
Hapo utaongopa sana hapo.
Yule ana pesa na mashamba, vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine, mengine niachie mimi.
Ngoja afu kitu kingine sasa kikubwa ambacho lazima atanikubali haraka haraka, mwambie yule pale bwana kati ya watu wanga, yule pale na anaongoza mwanga mkubwa, yule kashaua mke wake, kashaua watoto zake, kashaua mamake mzazi, wote kashapindua pindua katika wanga.
Hebu wewe subiri, subiri, subiri. Ndio nimekuuliza zinakutosha au wanga umesha, unajua wewe wanga mpaka unaenda kukupoteza sasa, yaani unakutoa na akili kabisa. Wewe unamtaka mke, unamwambia umeshaoa mke, umeshaoa watoto, sijui umeshaoa nani. Hivyo unategemea kwa akili yako utampata wewe?
Huwezi kumpata na yeye ataogopa, atauawa. Lazima tutumie mbinu zingine mbadala ambazo zitatuwezesha sisi kumpata yule.
Ah. Ah, ah.
Kumbuka yule kaolewa, lazima utumie mbinu mbadala, eh?
Ah. Hiyo kweli.
Ndio nakwambia kwamba wewe uchawi uwanga unakusumbua, yani mpaka na akili zinahama.
Kweli. Kweli hapo huwezi kwenda kumwambia hivyo. Ah, ataogopa.
Eh?
Ih, mimi na au simwambia mimi naye jamani, jamani, mimi naye acha jamani, mimi naye.
Au nikamwambia kwamba wewe ushaua Sasa sikiliza, mimi sasa hivi kuna sehemu nataka niende, ila
Mimi naye jamani, mimi naye. Mm. Mm.
kesho nitaenda kule, ila hata leo kama ikiwezekana, au nikamwambia kwamba umeshaua na nini.
Mm. Ah, sawa, sawa. Ndio. Sasa mimi ndo
Mwanga huyo, mwanga afi kuna panga.
Mwanga afi. Mwanga afi. Mwanga afi.
Sasa mimi tutaonana ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu. Nakubali Savimbi. Wewe kiboko mwana. Mimi napenda wanga jamani, mimi napenda wanga wangu jamani. Ah, jamani nyinyi, jamani kwa mwanga la kwanza utaniwi. Ukitaka dem unachukua muda wowote ule unaojisikia. Watu wanakuogopa, wakifika watu wanakuzungumzia. Hamna mtu maarufu duniani kama Mwanga. Utasikia tu mzee fulani Mwanga kweli, Mwanga kweli, si ndio maarufu wenyewe. Niki natengeneza kitu kidogo tunachukua hela za watu chuma ulete. Jamani Mwanga la. Ah,